Habari mpenzi mtazamaji wa Tanganyika Online TV, ni wakati mwingine tena ambapo ninakualika tupitie pamoja kurasa za magazeti. Ikiwa leo ni Machi 30 mwaka 2022, tunalo gazeti la Mwananchi, Zanzibar Leo, Uhuru, Majira, Nipashe, Jamvi la Habari, la Jiji, Tanzania Leo, Tanzania Yetu, Mwanasport pamoja na gazeti la Championi. Jina langu ni Regina Asei. Tuanze na gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili: baada ya kuutamani UIGP wa Sirro, adhabu tatu za msubiri Wankyo. Aitwa makao makuu ya polisi Dodoma kuchunguzwa, vyanzo ndani ya jeshi vyaeleza hatima yake. Habari hii mpenzi mtazamaji, kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa 4. Jinamizi la ajali la tikisa la ua 13. Hii ni habari utakaipata ukurasa ule wa 3. Ukienda ukurasa ule wa pili mpenzi mtazamaji, unapata habari isemayo serikali yaondoa tozo 42 za kahawa. Shilingi bilioni 182 za wasubiri wajasiriamali nchini. Hii ni habari utakaipata ukurasa ule wa 6. Ukienda ukurasa ule wa 13 mpenzi mtazamaji, unapata habari isemayo Ruto atembelea njia ya Lowassa, mambo usiyoyajua kuhusu Mrema, mtu wa matukio. Habari hii mpenzi mtazamaji, kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa 8 katika gazeti lako la Mwananchi. Mpenzi mtazamaji, tuhamie katika gazeti la Zanzibar Leo na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, Mama Mariam awapa somo watoto wa kike, asema msingi wa kuzifikisha ndoto zao ni kujitambua. Habari hii mpenzi mtazamaji, kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa 4. Ukienda ukurasa wa 15 mpenzi mtazamaji, unapata habari isemayo serikali yaombwa kuingilia kati bei ya miwa. Samia atoa bilioni 25 ujenzi soko la machinga Dodoma. Hii ni habari utakaipata ukurasa ule wa pili. Ukienda ukurasa ule wa pili pia mpenzi mtazamaji, unapata habari isemayo DPP afafanua dhamana kesi ya Kator. Mama mwenye watoto wenye ulemavu aomba msaada. Hii ni habari utakaipata ukurasa ule wa 4. Biden ataka kuomba radhi. Hii ni habari utakaipata ukurasa ule wa 4. DRC yapitishwa rasmi mwanachama wa EAC. Habari hii mpenzi mtazamaji, kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa 4 katika gazeti lako la Zanzibar Leo. Twende katika gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, neema ya washukia wakulima wa kahawa. Ni baada ya serikali kutangaza rasmi uamuzi wa kufuta tozo 42 kati ya 47 za kahawa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema kilo ya kahawa kutozwa shilingi 267 badala ya shilingi 830. Ukiingia ukurasa wa pili mpenzi mtazamaji, unapata habari isemayo DRC yajiunga rasmi East Africa Community. Aliyetamani kuwa IGP kikangoni. Habari hii mpenzi mtazamaji unaipata ukurasa ule wa 4. Ukienda ukurasa wa 3 mpenzi mtazamaji, unapata habari isemayo filamu ya Royal Tour yaongeza mapato ya utalii. Wakazi Magomeni Kota sasa kicheko. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa pili. Ukienda ukurasa ule wa pili pia mpenzi mtazamaji, unapata habari isemayo Dr. Mpango kuhutubia jukwaa la 8 Dubai. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa 8. Ajali ya ua 6 Tanga, mutafungwa afunguka. Habari hii mpenzi mtazamaji, kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa 3. Vyama, Waziri Bashe asema baadhi ya vyama vya ushirika vinavyoumiza wakulima dawa yao inachemka. Habari hii mpenzi mtazamaji, kwa undani zaidi unaipata katika gazeti lako la Uhuru. Twende katika gazeti la Majira mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, aliyetamani nafasi ya Sirro ang'olewa. Ni katika nafasi ya RPC. Ni katika nafasi ya RPC Kagera arejeshwa makao makuu kusubiri uchunguzi. Habari hii mpenzi mtazamaji, kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa 4. Ukienda ukurasa wa 4 mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo Saudia atamani kuwekeza dafti. Jinamizi la ajali la tua kijijini Tanga. Hii ni habari utaipata ukurasa ule wa 4. Makamba akutana na ujumbe wa Benki ya Dunia. Habari hii mpenzi mtazamaji, kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa 7. Ukienda ukurasa ule wa 19 mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo DRC yaishutumu Rwanda kuwaunga mkono waasi wa M23. Serikali yaapa kusimamia mabilioni fedha za TASAF. Habari hii mpenzi mtazamaji, kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa 3 katika gazeti lako la Majira. Mpenzi mtazamaji, tuhamie katika gazeti la Nipashe na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, aliyetaka nafasi ya IGP awekwa kando.
Jeshi laanza kumchunguza. Habari hii mpenzi mtazamaji, kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa pili. Ajali nyingine yaua watu 6 ya jeruhi. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa pili. Ukienda ukurasa wa 24 mpenzi mtazamaji, unapata habari michezo isemayo Pablo bado yupo sana Simba. DRC rasmi mwanachama wa 7 East Africa Community. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa pili. Ukienda ukurasa ule wa 4 mpenzi mtazamaji, unapata habari isemayo mama angua kilio hukumu dhidi yake. Mwili wa Profesa Ngowi kuzikwa kwao Kibosho. Hii ni habari utaipata ukurasa ule wa 3. Ukienda ukurasa ule wa 3 pia mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo umetimu wakati kujua uhalisia wa Rais Samia. Hii ni habari utakaipata ukurasa ule wa 3. Laporta hatuwawezi Haaland na Mbappe. Hii ni habari ya michezo utakaipata ukurasa ule wa 21. Hii ni habari ya michezo utakaipata ukurasa ule wa 21. TMA yatoa ufafanuzi kuhusu mvua kuchelewa. Habari hii mpenzi mtazamaji, kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa 3 katika gazeti lako la Nipashe. Twende katika gazeti la Jamvi la Habari mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, Majaliwa awatua zigo la tozo wakulima kahawa. Serikali yapunguza tozo kutoka shilingi 830 kwa kilo moja hadi shilingi 267. Ni baada ya kuondoa utitiri wa tozo 42 na kubakia tozo 5 tu. Sasa kahawa kuuzwa kwa mnada kwenye vyama vya msingi AMCOS. Mhasibu wa ushirika wilayani Maswa kortini kwa uhujumu uchumi. Habari hii mpenzi mtazamaji, kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa 3. Mpenzi mtazamaji, ukienda ukurasa ule wa 4 unapata habari isemayo serikali imedhamiria kuboresha huduma za afya nchini. Ummy Mwalimu. Kamati bunge yaridhishwa makadirio bajeti Wizara ya Madini 2022 2023. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa 4. Wasomi wa mpinga Maria Sarungi. Wafahamu wachezaji maarufu waliowahi kuzabwa vibao hadharani. Hii ni habari ya michezo utakayopata ukurasa ule 22 katika gazeti lako la Jamvi la Habari. Twende katika gazeti la Jiji mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, Saudia Arabia kuwekeza mabasi yaendayo haraka. Habari hii mpenzi mtazamaji, kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa 4. Ukienda ukurasa ule wa 4 pia mpenzi mtazamaji, unapata habari isemayo serikali kujenga sekondari mpya 1000 nchi nzima ifikapo 2025. Ukienda ukurasa wa 5 mpenzi mtazamaji, unapata habari isemayo awamu ya kwanza ujenzi nyumba za watumishi Nzuguni washika kasi. Ukiingia ukurasa ule nne mpenzi mtazamaji, unapata habari isemayo wakulima wa kahawa wafutiwa tozo 42. Ukienda ukurasa wa pili unapata habari isemayo Dr. Mpango kuzungumzia umuhimu wa Afrika mkutano wa wakuu wa nchi duniani. Matunda ya ziara ya Rais Samia Falme za Kiarabu. Kifaru hao Kagera na waje sasa. Hii ni habari michezo utakaipata ukurasa ule 20 katika gazeti lako la Jiji. Mpenzi mtazamaji, tuhamie katika gazeti la Tanzania Leo na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, asilimia 37.8 ya bajeti kugharamia maendeleo ni shilingi trilioni 15.5, nyingi fedha za ndani. Serikali yaahidi kuimarisha vyanzo vya mapato. Habari hii mpenzi mtazamaji, kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa pili. Ukienda ukurasa wa 4 mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo Kayarara azindua jukwaa la biashara za jumla mtandaoni. DRC yaingia na zaidi ya watu milioni 90 East Africa Community. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa 7. Ukienda ukurasa ule wa 3 mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo serikali yafuta tozo 42 zao la kahawa. Ukienda ukurasa ule wa 3 mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo RPC aliyetaka kuwa IGP arejeshwa makao makuu. 6 wapoteza maisha baada ya fuso kutumbukia korongoni Tanga. Hii ni habari utakayopata ukurasa ule wa 5. Wachezaji ligi kuu wakatiwa bima ya maisha. Hii ni habari ya michezo utakayopata ukurasa ule 24 katika gazeti lako la Tanzania Leo. Twende katika gazeti la Tanzania Yetu mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, serikali yawatangazia neema wakulima wa kahawa Kagera, yafuta tozo 42 kati ya 47 ambazo wakulima wanatozwa. Majaliwa aagiza viongozi wa vyama vya ushirika kusimamia vyanzo vyao. Awataka kuacha tabia ya kukopa pesa benki kwa ajili ya kununua kahawa kwa wakulima. Hii ni habari utakayopata ukurasa ule wa 3. Ukienda ukurasa ule wa 3 pia mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo makamu wa rais ashiriki ufunguzi wa World Government Summit.
Serikali kuboresha upatikanaji wa huduma za dawa nchini. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa pili. Ukienda ukurasa wa pili pia, mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo Profesa Mbarawa atoa miezi mitatu. Profesa Mbarawa atoa miezi mitatu ukarabati MV Kazi. Atoa mafunzo kwa wadau sekta ya utalii kanda ya kaskazini. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa 5 katika gazeti lako la Tanzania Yetu. Tuhitimishe na habari za michezo na burudani, mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti la Mwanaspoti. Yanga ni bandika bandua kambini. Kaze anika mkakati mpya. Saido Sure Boy ni watu special. Sasa kazi imeanza. Beki mpya Simba ni moto. Wamwekea mzigo wa maana mezani. Ligi kuu kupata kiinua mgongo. Arteta ana jambo Arsenal. Twende katika gazeti la Champion, mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili. Mtunisia aleta vifaa vipya Yanga, anogesha usajili mpya. USGN lazima wafe. Bilionea Mo atia mkono Simba SC. Sakio mkali wa Simba kwa Mkapa. Kafu yazuia usajili Simba. Sure Boy awachimba mkwara mzito Azam FC. Wasauzi kumchumwa beki Simba SC. Na kufika hapa, mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho mwa kipindi chetu cha magazeti kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami Regina Hussein, kutakia wakati mtulivu.
Agreement Hoteli ni hoteli nzuri iliyopo Njombe mjini. Ni hoteli nzuri inayowajali wateja. Ina vyumba vizuri na vya kisasa. Ina mazingira mazuri na yenye kuvutia. Agreement Hoteli inatoa huduma nyingi. Kuna usafiri mzuri, ukumbi wa mikutano, restaurant, swimming pool, huduma ya internet, gym na huduma nyingine nyingi. Tunapatikana Njombe mkabala na uwanja wa ndege wa Njombe. Karibu Agreement Hoteli, tukuhudumie.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.